Mheshimiwa Rais wetu tangu ameingia madarakani mwaka wa 4 sasa anakwenda kuhitimisha. Kitu cha kwanza alichoanza nacho ni kufungua mipaka ya nchi yetu, kuwaita wawekezaji, lakini kupeleka bidhaa tunazozalisha ndani ya nchi yetu kule nje ya nchi yetu, lengo likiwa ni moja tu, moja, kutumia baraka alizotupatia Mwenyezi Mungu, rasilimali asili tulizonazo kama maji pamoja na ardhi, ni rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu katubariki wa Tanzania, tuzitumie kuzalisha bidhaa na tuweze kutengeneza ajira za kutosha kwa ajili ya wananchi wetu, na hatimaye tupeleke nje ya nchi kwenye masoko makubwa. Rais wetu kaifanya kazi kubwa sana. Wawekezaji wamemsikia, wamekuja kuwekeza nasi, na sasa tunayafikia masoko kule nje. Sababu wakati napita kukagua, naona boksi limeandikwa kabisa for export only, yaani bidhaa tunayoizalisha hapa inakwenda kutuletea fedha za kigeni. Wameanza kutumia rasilimali zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametubariki kwazo, na sisi tunufaike kama taifa. Ajira. Najua kabla ya mwezi wa 8 hao ndugu zangu walikuwa hawapo hapa kiwandani. Kwa hiyo leo hii wapo, tumeanza kuona matunda haya. Jukumu letu kama Watanzania ni kuzilinda rasilimali hizi kwa wivu mkubwa sana. Maji yetu, ardhi yetu, lazima tuilinde kwa wivu mkubwa sana. Tumemsikia mwenye kiwanda, uwezo wa kiwanda ni kuchakata sangara tani 15 kwa siku, hajawahi kufika hata tani 8. Kwa nini hajawahi kufika hata tani 8? Wakati Mheshimiwa DC ametuambia hapa 70% ya eneo la wilaya yetu ya Muleba ni maji. Kweli hatuwezi kupata tani 8? Tuna uwezo tukilinda ziwa letu, tukalinda na samaki wetu hawa, ili tufanikiwe kwa pamoja. Mimi natamani Mheshimiwa DC tuongeze nguvu kwenye ufugaji wa vizimba ili tuzalishe samaki wa kutosha ndani ya miezi 6 tangu umeanzisha mradi wako umeshavuna, ina maana tutaweza kulinda hawa walioko kwenye ziwa na sisi tutaendelea kutumia hawa walioko kwenye vizimba.
Kwetu wilaya ya Muleba uchumi wetu ni uvuvi zaidi kuliko shughuli nyingine za uzalishaji, kwa sababu 70% ni maji na 30% ni nchi kavu. Eneo kubwa ni maji, na hivyo uchumi wetu unategemea ziwa Victoria. Na ndani ya ziwa Victoria kuna visiwa 39, na kati ya hivyo 39, 25 vinakaliwa na watu. Tafsiri yake ni nini? Watu wengi wamejielekeza kwenye uchumi ndani ya ziwa Victoria. Kwa hiyo hiyo inatupa nguvu kama serikali kuendelea kupambana na kulinda ile kutekeleza sheria ile namba 22 ya uvuvi ambayo inatutaka tulinde rasilimali za ziwa ili ziwa liwe endelevu. Leo kiwanda hiki kipo, Mheshimiwa Waziri, kama tutasimama kulinda rasilimali ya ziwa, kama tutasimama kulinda samaki waliopo ndani ya ziwa, kwa hakika kiwanda hiki maana yake tafsiri yake kitafungwa.
Kampuni imetoa ajira kwa moja ya wafanyakazi 125 pamoja na mlingano wa kijinsia takriban wanaume 70 hadi wanawake 55 kwa sasa. Tunachangia uchumi wa taifa kwa kulipa mrabaha, kodi na ushuru mbalimbali, kodi nyinginezo zinazolipwa kwa idara mbalimbali zikiwemo NSSF, WCF na PAYE, kutaja chache katika hizo.